Halo, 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 karibuni sana kwenye ibada ya leo. Leo tutazungumza kuhusu upendo. Mungu ameipenda dunia ama binadamu. Tutasoma maneno machache yenye yiko kwenye kitabu kitakatifu Biblia. Anatufunza kuhusu upendo. Yaani upendo mwenyewe unatoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe ni tukienda kwenye katika kitabu cha Biblia, yani Injili ya Yohana, kule kwenye mstari wa 16 ukurasa ni 3, pameandikwa hivi: kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mutu hawezi kuwa na upendo ye peke. Upendo ulitoka mbinguni, na upendo huyo huyo njo umemtuma Mungu mwenyewe kututumia mtoto wake na ili atusaidie. Mtoto wake yani Yesu alituletea wokovu. Katika barua liliyoandikwa na Yohana huyu huyu, lakini barua la kwanza njo pale pameandikwa, ngoja nisome hiyo, maana ni maneno mazuri sana, nilifurahia kuyasoma. Nataka sisi tuko kwenye ibada hii tupate fursa ya kuyaangalia na kuyasoma na kuyaelewa, na tutakuja kutambua upendo wa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Yaani tutaenda tutasoma barua la kwanza la Yohana kwenye ukurasa wa 4 mstari, tutaanzia kwenye mstari wa 7. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa upendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Ule anayependa anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilioonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yaani dhambi zetu zimesamehewa kuhusu Yesu Kristo, mtoto mwanawe na Mungu. Yeye amekuja ameleta wokovu kama vile nilivyosema. Tukiendelea na kusoma, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Maandishi yanaendelea, kila akiriye ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Ule mwenye anakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakuja anakaa ndani yake ya? Na yeye mwenyewe anakaa ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Ah, mambo mazuri sana. Hapa wanatujulisha upendo ulitoka wapi na ni nani anamiliki upendo. Sio kumiliki tu, yeye ni upendo mwenyewe binafsi. Tukiendelea, tutaendelea kusoma maandishi anatueleza mengi. Katika Warumi, yani mwandishi aliandika akasema, hakuna kitu kitakachotutenganisha na upendo Mungu, Bwana Mungu anatupenda katika Yesu. Linasema hivi: hakuna kiumbe chinginecho chochote kitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana yetu. Amen. Tutaendelea kusoma na mambo yenye alinifurahisha sana leo kuyasoma. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya upendo, vile nimekwisha sema hapo kwa awali. Upendo huo umemleta kutuokoa sisi kwenye dhambi, tulikuwa tumepotea. Amekuja kutufungulia milango ya mbinguni. Asingekuja, milango ingebaki imefungwa kwetu, lakini Yesu amekuja hakuja kutushutumu ama kusema dhambi zenye tulitenda. Alikuja ili tuweze kuokolewa naye. Kila amwaminie, ule anayekiri kama ni mtoto wa Mungu na amekufa amefufuka, huyo ataokolewa. Lakini ni kweli amekuja kuondoa dhambi. Siku tunampokea, tunajiamua kuachana na dhambi, na kwa kweli hatuna nguvu na uwezo wa kuachana na dhambi tusipoomba Mungu ili atupatie nguvu ama roho yake itupatie ushindi, tupate ushindi kwa dhambi. Maana watu wenye dhambi hawatafika mbinguni. Hiyo ni kitu cha muhimu, lakini mwenye hana imani huyo hawezi kuingia mbinguni hata kidogo.
Yesu alionyesha upendo wake kwa watu wote na hasa kwa watoto, watu maskini, walemawi, watu wadhaifu na wengine aliwasaidia wagonjwa akawaponya. Mfano ni mingi sana, lakini hapa hatutaitaja yote. Tunaweza kila mtu anaweza jikumbuka gisi alimponya Bartimeo mwenyewe alikuwa ni kipofu, alimponya msichana kidogo mdogo wa, wa, wa mtu mkubwa kwenye jeshi, alimponya um, alim, Lazarus alikuwa ameshakufa, lakini akamfufua katika wafu, na yani ametenda miujiza mingi. Hapa nasoma neno: walimletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake hawa ni wakina Petros, ni wakina Philip, ni wakina Yuda, ni wakina Bartolomeo, Yohana, Mateo, Mathayo, Marko na kadhalika. Au wakawakemea. Ikambidi Yesu awaambie hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, musiwaziwie, kwa maana watoto kama hawa, ufalme wa Mungu ni wao. Ufalme wa Mungu ni wao. Akawakumbatia, akawaweka mikono juu yao na akawabariki. Hao ni watoto. Hivi mimi niko nimeshakuwa na umri zaidi ya 60. E, najua tuliwaona watu wakiwa watoto hawana uwezo, lakini kwa hivi tunajua, nimeshaona wenye waacha ni watoto wameshakuwa watu wakubwa, ni wanajeshi wakuu, ni wanatumika kwenye mahakama makuu, wanatumika kwenye ofisi kubwa kubwa, wengine wanatumika hata kwa UN. Niliwaona wako watoto sana, lakini hivi wameshakuwa watu wakubwa. Kama Yesu sasa anasema mwenyewe, ufalme wa Mungu ni wao, ni wa watoto. Tunapashwa kuelewa, maana tuna mfano hapa duniani eh? Wa, watoto tuliwaacha ni tuliwalea mikononi, hivi ni wakurugenzi wa manaja wakubwa wa makampuni makubwa. Sasa Yesu njo anasema um, ufalme wa Mungu ni wao. Wakati tulikuwa tunalea watoto hao miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90, hatukuwa tunazalia eh, watakuwa watu wakubwa kwa kiasi hicho. Tulikuwa tunahitaji wakuwe watu wakubwa, waende masomoni, na walitenda na Mungu akawabariki. Basi njoo tuendelee na neno la Mungu. Yesu alipenda watu wote kama vile nilivyosema, watu wenye hawana nguvu, wadhaifu. Yesu aliwapenda sana, na ndio maana akasema neno hili, na hili linifurahisha kabisa kwenye Mathayo ukurasa wa 11 mstari wa 28. Ni njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu Ngoja nisome hapa kwenye kitabu inasema hivi ndio tutasoma hii, yaani mistari tatu ya mwisho inasema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi." Haya, huu ni Yesu alikuwa anashughulika sana, alikuwa anapenda sana kuwaona watu wenye wana shida, wenye wako na mizigo wamwendeye. Ukiwa una mzigo, yani una kitu kinachokusumbua, kamwendeye Yesu, atakusaidia. Juu yeye ana uwezo wa kukusaidia eh? Ata hilo shida lako atalifanya bure na utajisikia vizuri. Hapa kuna maarifa tumefundishwa katika Biblia tena Mathayo hapa mstari wa 20 pasema hivi 19 na 20 panasema hivi: "Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni." Seme katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katika yao. Yaani hapa neno la Mungu linatualika kuwa pamoja, kuzungumza na kujadili na neno la Mungu na kuomba juu pale watu wamekusanyika kumwomba wakiwa wawili tu, Mungu atajibu kile atawapatia kile wanachoombea. Sio kusema wakiwa wawili tu, wakiwa wawili ama zaidi ya wawili, hata mtu mmoja anaweza kuomba. Hapa cha muhimu ni imani, lakini Mungu ye mwenyewe ama neno la Mungu lenyewe linatuambia kama tuko pamoja, hapo Mungu anafurahia kuliko vingine vitu. Sasa nawaalika muwe pamoja, muombee kitu chochote, na Mungu huko mbinguni, Baba yake na Yesu Kristo atajibu swala hilo. Ndugu wapenzi, kwa jina la Yesu nimefurahia kupata wakati huu pamoja nanyi. Nawatakia weekend nzuri, ni pakuonana. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Kwa heri.